Mashuhuda wa tukio hilo wanadai kuwa mwanafunzi huyo aliagizwa na mwalimu kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya walimu, huku akilalamikia tabia kuwafanyisha kazi ngumu wanafunzi hao, ikiwemo kuchota maji na kulima shambani, jambo ambalo limekuwa sugu katika shule hiyo.
Watoto wakiwa wanne, alikuwa ameagiza maji ya kufulia. Kwa hiyo hili tukio kwa kweli halijanifurahisha kwa sababu ni mdogo wangu ambao kesho na kesho kutwa ana ndoto ya kuwa aidha ni mwalimu, kuwa kiongozi mkubwa kwenye nafasi kama hizi, lakini anapokatishiwa maisha kwenye nafasi kama hizi. Lakini kinachosikitisha zaidi, watoto wanaenda kwa lengo la kusoma, sio kwa lengo la kwenda kufanyishwa kazi. Sasa mtoto anapotoka na kwenda kubebeshwa vindoo kwamba akachukue maji, alafu anaenda kupata matatizo kama hayo. Lakini kinachosikitisha zaidi ni kwamba baada ya hilo tukio kutokea, walimu wamekuwa mbali.
Aidha, wananchi hao wamesema kuwa baada ya tukio hilo kutokea, wamefanya jitihada za kuwatafuta walimu, lakini walimu wa shule hiyo hawakuonyesha ushirikiano, na wanapoulizwa hudai kuwa mwanafunzi huyo ametoka kwao akiwa mgonjwa, huku mashuhuda wa tukio hilo wakithibitisha marehemu kudumbukia kwenye shimo hilo la choo.
Cha ajabu sasa kilichotushangaza sisi ni walimu kugoma kwamba mtoto hajaagizwa na maji, hajaagizwa maji na walimu. Lakini sasa tumebaki kujiuliza hivi, kama mtoto hajaagizwa maji shuleni, amefikaje kwenye shimo mle? Madaftari yapo shuleni. Wakati huo mwalimu mkuu anadai kwamba mtoto alikuwa hajafika shuleni, eti alikuwa njiani anatoka nyumbani anaenda shuleni akadumbukia mle, lakini madaftari yake yanaonekana yako darasani.
Wazazi wa marehemu wanasema kuwa hawatakuwa tayari kama ukoo kuzika mwili wa marehemu iwapo walimu hawatoshiriki katika msiba, kwani wamekuwa wakiwatumia wanafunzi kufanya kazi za shambani mara kwa mara na kurejea nyumbani wakiwa wamechoka, jambo ambalo limepelekea baadhi ya wanafunzi kuchukia masomo.
Alisema kwamba mimi mtoto shuleni nini kaenda kuchota maji. Alifika pale sema walikuwa watoto kama watatu.
Na hilo tatizo la maji huaga watoto wanatumwa kila wakati. Sisi tunasikitika kama wanaukoo, alafu walimu wanakataa mbele ya wanaukoo eti hawakumtuma yule mtoto maji. Tuna uchungu, ni kwa nini mtoto wetu afie majini na walimu wakatae?
Basi tunaomba ukoo kwamba wale nani mwalimu washughulikie hicho kilio.
Kwa hiyo
Tukikubaliana tuko tayari, kama hatukubaliani basi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Gibaso Chacha Wambura ameeleza kuwa mwanafunzi huyo amefariki akiwa shuleni na hatua mbalimbali zinaendelea, ikiwemo kutatua mgogoro uliopo kati ya wazazi wa marehemu, wananchi na walimu, ili mwili wa marehemu uweze kuzikwa na hatua mbalimbali za kisheria ziweze kuendelea.
Nikatafuta walimu kwamba tuwe nao tusikilize kwamba hiyo tukio imetokeaje. Nilienda nikawakuta wako kituo cha polisi wakitoa maelezo. Basi ni kwamba hilo tatizo limeisha tokea na ni kweli mtoto huyu inaonekana kwamba alituma maji na walimu. Maana tumeuliza hata watoto wengine wanasema kwamba huyo mtoto alikuwa ameshafika shuleni, hata madaftari yake yako shuleni. Baadaye mwalimu akamtuma maji pale kwenye dimbwi hilo, akaenda akatumbukia mle.
Sasa kinachoendelea kwa sasa ni kwamba tuna familia imegoma kwamba haitaki kwenda kuzika mtoto mpaka serikali iwajibike ama ichangie ama ihusike kwenye mambo ya mazishi.
Tayari watuhumiwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kituo kidogo cha Gibaso na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika kituo cha afya Gibaso, ambapo mganga mkuu wa kituo cha afya Gibaso amegoma kuzungumza na vyombo vya habari huku akidai kuwa mpaka apate kibali kutoka juu. Gerard Nyangali, EATV.